Sasa hivi anakuja mkongwe kabisa wa sanaa yake, yani tukizungumzia watu ambao wametoka mbali na sanaa hii ya uigizaji, na yeye ni mmojawapo. Heshima yako baba.
Nailinda heshima yangu.
Sawa sawa, umevaa kanzu kwamba ajenda umezipangilia vizuri.
Ajenda zinapangwa na viongozi.
Lakini wewe ni mmoja kati ya watu wa sanaa na hiki kikao ni cha kikatiba kutoka kwa wasanii waigizaji. Inabidi uwe na ajenda zako kwa ajili ya kuleta maendeleo katika sanaa hii. Je, umejipanga vizuri wewe na ajenda zako?
Ajenda zipo kwa viongozi, zitaletwa kwetu sisi, sisi tutajadili na kama kuna la ziada nitaongezea. Hivi ndio inavyokuwa kwenye kikao.
So, wewe ni mkongwe kabisa kwenye sanaa hii ya maigizo, mpaka kutoka zamani mpaka sasa hivi, unaona kuna mabadiliko gani yaliyoongezeka katika sanaa hii ya uigizaji?
Mabadiliko yapo. Ni kwamba mwanzoni kulikuwa na giza kabisa. Sasa hivi nuru inaanza kuonekana kwamba wapi tunakoelekea. Nitakupa mfano mmoja tu. Ukienda kumwangalia mgonjwa, ukamuuliza mgonjwa unaumwa nini? Mgonjwa akwambia mimi sijui naumwa wapi. Basi huyu mgonjwa hujua anaumwa sana. Lakini ukienda kwa mgonjwa ukimuuliza unaumwa nini, akwambia mimi naumwa ubavu wa kulia, basi ujue huyu anaanza kupona.
Sawa sawa. Kwa hiyo wewe hiki ni kikao chako cha ngapi kuhudhuria?
Mimi vikao vyote nimehudhuria.
Na je, ajenda ambazo mlizizungumza katika vikao vilivyopita zimefanyiwa kazi na zinaonekana katika sanaa hii kwa hivi sasa?
Zipo zilizofanywa kazi na zingine bado. Unajua sisi tuna msemo mmoja, sisi watu wa wanafalsafa tunasema hivi kwamba upungufu wa mtu ndo ukamilifu wa mtu, na ukamilifu wa mtu ndo upungufu wake, na mwanadamu hajakamilika. Kwa hiyo kama mwanadamu hajakamilika, sisi tuko kwenye wanadamu, kama kuna baadhi ya vitu bado havijakamilika, basi tunajua vitakamilika tu, au havikukamilika ndio binadamu wenyewe. Yaani binadamu kaumbwa na kasoro mbili. Kasoro ya kwanza ni kusahau, na kasoro ya pili ni yani kusahau na nini? Ziko mbili, mwanadamu kaumbwa na kusahau na kukosea.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mtu akikosea ndio binadamu na akisahau ndio binadamu. Si unaona mimi nimekosea hapa?
Sawa.
Ndio binadamu wenyewe.
Kwa hapo ndo binadamu anakamilika, lazima asahau na kukosea.
Na kukosea. Ukimwona binadamu asahau na kukosea, mkimbie, sio binadamu.
Sawa sawa. Na tukitoka nje kidogo ya kikao hiki, kuna masuala mbalimbali ya vijana yanayoendelea katika sanaa ya uigizaji. Kitu gani kinakukera sana na unatamani vijana wanaochipukia wajirekebishe wakiwa labda set au wakiwa katika harakati zao za kutafuta umaarufu au kutafuta jina kupitia sanaa ya maigizo?
Mimi sisemi vijana, nasema wote, sote tunakosea. Tunakosea kwenye lugha, unaona, tunakosea kwenye mavazi, tunakosea kwenye kazi, lakini kukosea ndio kupatia. Kwa sababu kwa mfano mtoto anapojikwaa akaanguka ndio anajifunza. Na hawezi kuacha kutembea kwa sababu kajikwaa. Kwa hiyo tujaribu kutengeneza lugha nzuri ambazo hata mtu akikaa na wazazi wake, akikaa na ndugu zake, akikaa na wakwe zake, ile lugha ataisikia wala haitomletea hata tatizo. Nguo vile vile tunazovaa na namna ya uchezaji. Kwa sababu namna nyingine ya uchezaji tunavyocheza inaonyesha ishara ya matusi ambayo watu wengine kwa tabia haipendezi.
Sawa sawa. Asante sana baba.
Asante.
Uwe na siku njema.
Nawe pia.